Ukipewa lift, kazi ni kutulia na kufurahisha dereva. Ukipewa lift, hata uone dereva anaenda na speed ya 210, wewe tulia, uwekwe kwa mtaro, wewe tulia. Ukipewa lift, hata uone mwenye gari anavuta sigara na huwa inakudhuru, penda sigara. Wewe tulia, uvute moshi. Ukipewa lift, usianze kuteremsha madirisha. Wacha joto ikumalize. Mwenye gari anajua kwa nini afungui dirisha. Ukipewa lift, wewe tulia tu. Tulia, hakuna kusema ati sipendi hiyo wimbo. Wacha wimbo ya mwenye gari icheze mpaka mfike destination. Si bora umepewa lift, si bora ufike destination. Bas, kazi ni kufurahisha dereva. Na tulisema ukipiga picha na mtu, bora wewe umetokea vizuri, post. Ukipiga picha na mtu, bora wewe umetokea vizuri, shauri yake. Usijali ati amefungua mdomo, ati amefunga macho, hiyo ni yake hiyo. Wewe kama umetokea vizuri, post picha. Kwa nini yeye anafungua mdomo kwa picha yako? Bora umetokea vizuri kwa picha, usijali wengine. Post hiyo picha. Kwani atakwambia kama utaki kununua kitu kwa barabara, usismailie hoka. Kama utaki kununua kitu kwa barabara, macho yako isikutane na ya hoka, isikutane. Macho yako ikutane na ya hoka, hiyo ni deni. Akikuangalia na umwangalie inamaanisha leta. Hiyo ina hii mambo ya unasmailia hoka alafu akikimbiza 10 kilometers akifika mahali huko unamwambia aje, si wewe ulismile, si alikuangalia hivi ukasmile, hiyo ni kusema leta mali. Ukismailia hoka hiyo ni deni. Kwa hivyo ukiona hoka angalia chini, ama uangalie mbele. Hakuna kuweka hope bure, sawa? Wewe na wewe. Wewe, nyinyi wawili, kujeni kwa ofisi. Huyo, huyo, huyo. Kuja vile ulivyo, kuja na mwenzako, kuja na mwenzako. Huyo, huyo. Vile ulivyo, sawa? Nikikwambia unakaa vizuri, sio lazima uniambie pia wewe. Mimi najua, sawa? Nikikwambia unakaa vizuri, wacha kuniangalia ati ndio uniambie kama nakaa vizuri. Wengine nakwambia unakaa vizuri, unaniangalia kama nakaa poa, unaona we huyu huyu, mpaka una identify kitu moja ati pia wewe napenda kiatu yako. Wacha hiyo bana, nikikwambia unakaa vizuri ni wewe nimeambia. Mimi najua sikai vizuri, ni wache. Sawa? Unanifanya ati naanza kuficha miguu yangu nyuma ya miguu yangu. Wacha hiyo. Unaona, lakini kukaa vizuri nayo nakaa bila ile uongo. Ukijua umelewa usiniahidi kitu, sawa? Ukijua umelewa wewe nyamaza, ufike asubuhi ukuwe fresh unipigie, sawa? Kuna watu mkishalewa unatafuta ni namba gani nitampigia story. Alafu story zako haziishi. Tafadhali, ukishalewa mimi usiniahidi kitu. Mambo ya ati nakupigia kesho unaniuliza nilikupigia mimi, sitaki hiyo upuzi. Ukilewa wewe tulia, ukue fresh unipigie, tupige story. Mambo ya mimi nakaa ati niliahidiwa gari na kupigia kesho unaanza kuniambia na ni kama nilishuku nilikupigia uli. Watu unalewa unaanza kuangalia ni nani hapa nitasumbua. Ni nani hapa? Kama ulikuwa na story ilikuwa imekuuma, kaa nayo. Kama huwezi nipigie hiyo story ukiwa fresh, usinipigie kama umelewa. Sawa? Nisikue option ya wewe ati uko na story mingi unataka kuachilia, sasa unanipigia. Ulikuwa umefungia maukweli, sasa umeamua ni leo.
Ukilewa tafadhali usinipigie. Ukilewa usiniahidi kitu. Kama huwezi niahidi hiyo kitu ukiwa sober, usiniahidi ukilewa, sawa? Haya basi. Kuna luku ukipiga usiongee lugha ya mama. Because you can't be dressed like this na uongee Kikamba. You cannot be dressed like this uongee Kikisii. You cannot be dressed like this uongee Kiluhya. No. When you're dressed like this, someone can believe you when you say umewahi toka Kenya. But kuna watu unaangalianga tu unasema huyu Kenya hajawahi toka huyu. Huyu mwisho wake ni mlolongo huyu. So dress well, look like someone who can ever leave the country. Because if tourists can come from other countries to Kenya, why not you leave the country to other countries?
Mwalimu, mwalimu hesabu, namna gani?
Hey, niko sawa.
Niliacha ukiwa umelazwa.
Nilikuwa nimelazwa hospitali, eh?
Aha.
Nikasikia kuna kaleson kapi hapo.
Aha.
Ndio nikasema daktari anipee tu dawa niingie nifunze kwanza alafu nitarudi nilazwe.
Okay.
Unajua wanafunzi lazima syllabus iishe.
Eh.
Mtu asikudanganye ati usijipendekeze kwa mdosi. Wewe ndio unajua shida iko kwenu, sawa? Mtu anakuja anakuambia ati yeye huyu mdosi anatuambia nini? Na kwao kuna pesa. So wewe unaleta mang'aa unafutwa. Tunakutana na wewe unateseka. In fact, kama unaweza muosha miguu, muoshe. Sawa? Bora kazi iko. Hii mambo ya ati unadanganywa, usidanganywe. Wewe unajua kwenu hata hamna shamba. Unajua kwenu hamna gari. Huyu mwenye anakudanganya wako sawa. Wewe uko hapo ati aniambii kitu. We. Wacha sisi tujipendekeze. Kwa sababu tunajua land ambayo itanunuliwa kwetu ni sisi tutanunua.
Guys, thank you so much for watching the Kontent Kartel. Thank you so much for coming back and watching. Kindly subscribe and don't forget again to come back and visit the Kontent Kartel compilations. I want to see you back again. And guys, we want to introduce you to the membership of the channel. Down there under the subscribe button, you can see the button written join. You can join the channel and be a member of the Kontent Kartel. That's one way of supporting us to bring more amazing content and be able to watch the videos as early as we upload. Before a video comes out public, we usually put it up for the members only. People want to laugh and crack their ribs. You want to have a good time. You can support the channel by joining and being a member. And we also asked you guys to tell us of the compilations that you like for us to bring. Is it TikTok compilations? Is it comedy compilations? Is it artist compilations? Is it even performing compilations? Just anything in the entertainment industry that you like to see at a go. You know, we have these short, short clips, but they're always too many to watch at once. So we help you by bringing them together in a compilation so that you guys can enjoy and have a good watching experience.